Nianze kwa kuwapongeza shirikisho kwa jitihada hizi ambazo mnafanya za kutaka kuirasimisha shughuli ambazo ndizo zinazowaweka mjini. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa sababu mnapojitahidi hivi ndivyo tutaendelea kufanya sekta iheshimike au shughuli tunazofanya ziheshimike zaidi na hata iwe inatumiwa na watu wote. Ukirudi katika historia nyuma, manake bodaboda wanaokuwa wanatumia bodaboda walikuwa wachache, lakini sasa hivi hali imezidi kuwa nzuri kwamba watu wanaamini huduma hii ya usafirishaji kwa kutumia bodaboda na bajaji. Ni kwa sababu watu ambao wapo kwenye utoaji wa hiyo huduma wameanza harakati za kutaka kutambulika na harakati pia za kufanya biashara hiyo au shughuli hizo katika mazingira ambayo ni ya kufuata utaratibu wote, lakini pia kupunguza wale ambao walikuwa hawaingii kwenye huduma hiyo kwa lengo zuri. Kwa hiyo niwapongeze sana shirikisho. Lakini pia niwapongeze kwa sababu mmeanzisha mahusiano na taasisi nyingi ambazo kwa hapo nyuma zilitamani sana zishirikiane katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya nchi yanapatikana kupitia kila sekta. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho mmekifanya. Lakini niwapongeze kwa uzinduzi wa sare ambao mnaufanya kwa siku ya tarehe 29. Na sisi kama LATRA tuahidi tu kwamba tutakuwa pamoja, na kwa mujibu wa kanuni za leseni za usafirishaji kwa vyombo vya kukodiwa ikiwepo bodaboda pamoja na bajaji, inaelekeza kwamba yule mwenye pikipiki ama bajaji ni sharti ampe dereva wake sare ambayo imekubalika. Na kukubalika ni kukubalika na mamlaka pamoja na mashirikisho haya ambayo mnayo. Kwa sare ikikubalika, maana yake ni sharti kwamba kila mmoja anayetoa huduma hiyo ya usafirishaji ahakikishe kwamba amevaa. Nafikiri mtakuwa mnaona mifano mizuri pia kwa upande wa daladala kwamba tukikubaliana kwamba sare ya mkoa wa Dar es Salaam ni ya aina fulani, ni hiyo hiyo itavaliwa na kila mmoja. Tukisema ya mkoa mwingine ni hiyo itavaliwa na kila mmoja. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba sare hii inapoenda kuzinduliwa, maana yake tuhakikishe kwamba madereva wote wanavaa. Zisijitokeze pia zingine ambazo zitaleta vurugu katika sekta ambayo tupo. Kwa hiyo tuwapongeze na tuwashukuru pia kwa sababu mmeenda katika utekelezaji wa kifungu hicho namba 16D ya kanuni za leseni kwa vyombo vya kukodiwa ya mwaka 2020. Kwa hiyo tuwapongeze sana kwa sababu mmetusaidia kwenda mbele haraka kati ya vitu ambavyo tulipaswa kuvitekeleza na kuvisimamia. Kwa hiyo tuwashukuru pia CRDB kwa wanawawezesha katika uzinduzi huo, lakini tuwapongeze pia na hao Shells kwa sababu nao wanasaidia kwa namna moja ama nyingine vyombo vile viwe salama, viwe bora kwa ajili ya kusafirisha wananchi wetu. Rai yangu kwamba pia pamoja na kwamba tunazindua sare, tujue kwamba inaangukia kwenye sheria na kanuni, na kanuni hizo zinaelekeza kwamba yule yote anayeendesha au anayetoa huduma ya usafirishaji kwa pikipiki, magurudumu mawili na matatu, maarufu bodaboda na bajaji, ni lazima awe na leseni ya usafirishaji. Na akiwa na leseni ya usafirishaji, sharti mojawapo ni hilo la kwamba avae sare. Kwa hiyo tuhakikishe pia kwamba tunakuwa na leseni za usafirishaji kwa viongozi. Nafikiri mtafikisha ujumbe kwa bodaboda wote.
Kwa majina mbele yenu nilikuwepo hapa naitwa Saidi Kagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Leo tuko hapa tarehe 26 ya mwezi wa 6, tunatarajia tarehe 29 ya mwezi huu wa 6 Jumamosi katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuweza kwenda kuzindua uniform zetu. Tutakwenda kuzindua uniform zetu, tunasema muonekano wa sasa wa madereva bodaboda na bajaji. Katika uzinduzi huu madereva watavaa uniformu kwa kila wilaya. Tutakuwa tuna wilaya ya Temeke, tutakuwa tuna wilaya ya Kigamboni, tutakuwa tuna wilaya ya Ubungo, tutakuwa tuna wilaya ya Kinondoni na tutakuwa vile vile tuna wilaya ya Ilala. Lakini jambo hili litakuwa limebebwa sana na mkuu wetu wa wilaya ya Ilala Bwana Edward Mpogolo, na alikuwa afike hapa, lakini nafikiri baadaye atajoin na waandishi wa habari kuweza naye kutoa maelekezo ya uniform. Lakini vile vile tutakuwa tuna Shell ambayo wauzaji wa vilainishi. Lakini vile vile na tunatoa fursa kwa taasisi au makampuni yoyote ambayo atakayoweza kujoin na sisi kuweza kuja kuweka matangazo yao katika uniformu. Na hizi uniformu tumezitengeneza moja, kila dereva pale anapopata ajali au matatizo ajulikane anatoka katika wilaya gani na anapaki katika kituo gani. Kwa hiyo madereva wote watakuwa wako katika mfumo ambao tumewasajili katika mifumo. Kwa hiyo katika madereva, katika kuweka hilo tangazo, vile vile madereva itakuwa ni moja ya wao kuweza kufaidika na lile tangazo ambalo litakalowekwa. Kwa mfano hapa tumeanza na Shell, na vile vile Shell hao ambao wauzaji wa vilainishi vya oili, na siku ya uzinduzi wa tarehe 29 watakuwepo pale, lakini vile vile hawa Shell watafanya service bure katika pikipiki zote zitakazokuja pale katika uzinduzi. Sasa nikirudi katika uniform zetu tutakuwa tunazo za wilaya tofauti. Hii itakuwa ni uniformu ambayo tutakwenda kuizindua tarehe 29, itakuwa ni ya wilaya ya Kinondoni. Baada ya wilaya ya Kinondoni, hii tunakwenda kuizindua, hii itakuwa ni uniformu ya wilaya ya Ilala. Baada ya tutakuwa tuna ya Ubungo. Baada ya Ubungo tutakuwa tuna uniformu na ya wilaya ya Kigamboni. Baada ya wilaya ya Kigamboni tutakuwa tuna uniformu ya wilaya ya Temeke. Lakini katika tukio hili la uzinduzi wa hizi uniformu tutakuwa tuna waziri wetu wa TAMISEMI Bwana Mohamed Mchengerwa, yeye ndo tutakuwa naye katika uzinduzi huu wa hizi uniformu. Kwa hiyo tunawaomba madereva wajitokeze kwa wingi, waendesha bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini vile vile bado kutakuwa kunaendelea zile fursa za mikopo kupitia benki ya CRDB benki, ambao ndo wao wanatuwezesha kuweza kupata bajaji na kuweza kupata bodaboda. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, nipende kuwakaribisha madereva wote katika huu uzinduzi, lakini tupende kukaribisha makampuni yote kwamba tumefungua fursa hizi za waendesha bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na wale ambao wanahitaji kutujoin wanaweza wakafika katika siku ya uzinduzi, basi tukawapa ule utaratibu. Kwa kusema haya machache, napenda kuwashukuru sana ndugu waandishi wa habari, napenda kuwashukuru madereva na viongozi wote wa wilaya Temeke, Kinondoni, Ubungo, wote tuliofika hapa katika utambulisho wa hizi uniform.
CRDB Bank Foundation inajivunia kuwa sehemu ya maandalizi ya hafla ya tarehe 29 Juni mwaka 2024 ambapo tunatarajia kwenda kuzindua uniformu za madereva wa vyombo vya usafiri, nikimaanisha madereva wa pikipiki pamoja na bodaboda. Hafla hii ni matokeo ya ushirikiano mzuri kati yetu na shirikisho la vyama vya madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda. Ndugu waandishi wa habari, azma ya CRDB Bank Foundation ni kuchochea ustawi wa jamii na kukuza ujumuishi wa kiuchumi. Tunatambua kuwa madereva bodaboda ni kundi muhimu sana katika jamii yetu. Kazi yao ni kutoa ajira kwa vijana wengi nchini na kuchangia kwa kiasi kikubwa katika uchumi wa kila mtu. Tunatoa pongezi sana kwa serikali kwa jitihada zake za kurasimisha kundi hili la bodaboda. Hatua hii imeleta faida kubwa ikiwemo kuongeza usalama wa barabarani na kuboresha mazingira ya kazi kwa madereva hawa. CRDB Bank Foundation inajivunia kushiriki katika jitihada hizi kwa kushirikiana na serikali pamoja na shirikisho la madereva bodaboda katika kukamilisha zoezi la urasimishaji na kuanzisha jukwaa la uwezeshaji la kiuchumi kupitia SACCOS ya shirikisho la madereva wa vyama vya bodaboda jijini Dar es Salaam. Tukiwa ni taasisi ya kizalendo inayojitokeza katika uwezeshaji wa makundi maalum, makundi ya kiuchumi ikiwemo vijana kupitia programu yetu ya Imbeju, tunajivunia kuwa sehemu ya kufanikisha malengo haya. Ndugu waandishi wa habari, kupitia programu yetu ya Imbeju, katika ushirikiano huu tumejipanga kikamilifu kutoa elimu ya fedha kwa madereva pamoja na kutoa mtaji wezeshi kwa kila dereva. Mitaji wezeshi itasaidia katika kupata sare maalum ikiwa ni sehemu ya utambulisho wao pamoja na ada ya usajili na michango mbalimbali ya kuanzia katika sakosi yao. Kupitia ushirika huu, madereva wa bodaboda wataweza pia kuunganishwa na akaunti yetu ya Imbeju. Akaunti hii haina makato.
Kupitia akaunti hii wataweza kufanya malipo kwa urahisi, lakini pia wataweza kupokea malipo kutoka kwa abiria wao kwa urahisi, lakini pia wanaweza wakapata bima ya biashara pamoja na fursa nyingine nyingi ikiwemo mafunzo na mitaji wezeshi. Ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kuwaalika madereva wote kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2024 katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Ushiriki wao ni muhimu sana kwani utawapa fursa ya kuwa sehemu ya urasimishaji wa shughuli zao za kila siku. Aidha, hafla hiyo pia ni nafasi ya kipekee kwao kupata elimu na fursa za kiuchumi zitakazosaidia kuboresha maisha yao kupitia fursa mbalimbali zinazotolewa na taasisi ya CRDB Bank Foundation pamoja na shirikisho la madereva pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Mwisho, nirudie tena kwa kuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari na niwaombe mtusaidie kuwafikishia bodaboda taarifa hii ili waweze kushiriki kwa wingi siku ya tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2024. Asanteni sana.
Energy ni kampuni ambayo ina kibali cha kuuza na kusambaza vilainishi ndani ya chapa ya Shell, na nadhani wengi ambao mko hapa mnajua Shell ni brand ya aina gani, na kimataifa ni brand ambayo inatoa vilainishi vyenye uhali wa hali ya juu kwa ajili ya vyombo vyote vya moto kuanzia bodaboda, bajaji, magari madogo na magari makubwa ya binafsi na ya kibiashara. Na Shell imetengenezwa na kuundwa kama kampuni kuanzia mwaka 1936, hivyo na kama miaka 80 zaidi katika soko. Na kwa mwaka huu tumefurahi kushinda tuzo la wasambazaji nambari 1 kwa vilainishi kwa miaka 17 mfululizo. Hivyo Shell ni brand ambayo inaaminika na ina kiwango cha juu katika bidhaa zake. Tunafurahi sana kushirikiana na shirikisho la vyama vya madereva bodaboda na bajaji pamoja na ofisi ya wizara katika uzinduzi huu wa uniform Jumamosi hii. Dhumuni letu kubwa ni kutoa vilainishi vitakavyomwezesha dereva bodaboda kulinda chombo chake na kupata ufanisi katika matumizi ya vyombo hivyo katika siku zake za kila siku. Nikisema hivyo namaanisha bidhaa yetu ya Shell Advance kama mnavyoona hapa, tunasema ulinzi kamili wa bodaboda na bajaji yako. Jumamosi Shell tutakuwa pale uwanja wa Mnazi Mmoja tukitoa mafunzo kwa madereva wote wa bodaboda na bajaji jinsi gani ya kutumia kilainishi kwa wakati gani, kilainishi gani kinafaa katika chombo chako, na pia tutakuwa tuna ofa maalum ya kubadilishiwa oil bure pale pale uwanjani utakaponunua bidhaa yetu ya Shell Advance. Hivyo ni fursa kubwa sana kuja kuongea na sisi wadau na wauzaji, watu ambao tunajua bidhaa yetu kwa undani, tunatoa ushauri na tunahakikisha kwamba chombo chako kinalindwa na kinaleta ufanisi katika kazi zako. Karibuni sana kujumuika nasi katika Mnazi Mmoja siku ya Jumamosi, na pia bidhaa zetu unaweza ukazipata Tanzania nzima kwa maduka yetu wakubwa ambao ni madistributor na pia wauzaji wakubwa na wadogo wa spare parts. Karibuni sana, tunawakaribisha wote na tunategemea kuwaona siku ya Jumamosi.